Oh, hiyo mbele hiyo.
We are ready.
You are taking up too much space. Just be compact.
Mpaka ikue. Kuja kaa utasoma kwa niaba.
Alafu wewe lazima ukae.
Hapana, usimpe atakaa hapa kwa niaba yangu. Atakaa pepe viketi mkae wengine, nataka tumpe mamlaka nyinyi. Hapa.
Tungependa hiyo mapendekezo ya vijana ingefanywa kwa njia sawasawa ili nchi yetu irudi vile tunavyotarajia. Wameuliza mambo mengi kuhusu kuajiriwa kazi. Vijana wengi walikufa wakati wa maandamano, wakati walikabiliana na maaskari, lakini tunashangaa kama viongozi wa makanisa watoto wakufe kwanza, zaidi ya watoto 60 na wengine watekwe nyara ili tuanze kufanya mabadiliko. Swali lingine ambalo nauliza kama kiongozi wa kanisa ni kwamba kama hawa watoto walienda kufanya maandamano ili watengeneze mambo yenye tuliona mkaanza kutengeneza viongozi wetu, kwa nini mlingoja mpaka tuzike wengine ndio tuanze kurekebisha? Na mambo yenye tulitaka irekebishwe, tena tunaona kuna ujanja upande wa kufuata sheria.
Kenya is a religious country, ni nchi ya kidini. Sisi tunaweza kulaumu ya kwamba serikali haijafanya vizuri, na ni ukweli haijafanya kazi yao professionally. But sisi wananchi pia tuna makosa, hususan pale wanaua watu wanatupa. Hakuna mwananchi alikuwa pale, hakuna viongozi wa kidini wamekuwa pale. Let us take responsibility. Kila mmoja haangalie haki ya mwingine, tuwe na undugu katika nchi yetu, tutuache uhasama, makosa haitafanyika. Mwenye ana uchumi, mwenye anaua si mtoto ya mtu, mwenye anauawa si kijana ya mtu. Sisi lazima kama wananchi, wakati tunaandama serikali, sisi pia lazima tuangalie ya kwamba wapi tumekosea kama wananchi wa Kenya, tuwe na undugu. Kwa sababu mfano kama pale wanaenda kutupa watu, pale wananchi wanakuja kushika watu mchana, watu wako hapo, why can't they resist? Watu wawili wanachukua mtu mbele ya watu 20, kwa nini? Mbona makari siko pale? Mbona hawajafuata kwamba huyu mtu anapelekwa wapi? Let us demand our right at the right time. Tusiwache mpaka jambo lifanyike ndio tukuje tulaumu ya kwamba huyu, kama hawa ndugu zetu wenye walikuwa abducted pale at the river. Ilikuwa mchana, askari wanakuja in plain clothes, kama ni askari, kama ni majambazi, wanakuja wanachukua watu, halaiki ya watu wamesimama. Kama watu wangesimama mbele, vile vijana wetu walitoka chuzi na machupa na mambo ya simu, hao watu wangechukuliwa. Sasa lazima sisi tujitoe kama Wakenya, tuwe na undugu na tulinde nchi yetu.
Wenzetu ambao walitangulia, ambao waliuawa kinyama, ambao walitendewa maovu. Hatujafurahia na bado tutapigania haki mpaka haki yao itendeke. About abduction, tunaomba kwamba serikali yetu ya Kenya iweza kufuatilia hii issue ya abducting youth. Hatufurahii tunapoambiwa kwamba kijana fulani amepotea kwa njia ambayo inatatanisha na inaonekana kwa news.
Tuhamasishe kwa pamoja ili tuangazie maendeleo na tusikie vilio vya wananchi kwa pamoja. Hakika huo ndio utakuwa msingi bora wa kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea katika hali ya amani.
Kuna CBC, kuna wale wa university, kuna wale wa polytechnics, kwamba capitation itolewe kwa muda ambao unafaa, wapangwe vizuri, ndiposa tusiwe na msukosuko kule shuleni. Pia tunaangalia viongozi wetu wazidi kuhubiri amani, wasikuwe wanatenganisha, kwa sababu wao ndio tunaangalia kama ambao watatuongoza katika Kenya hii yetu. Alafu pia sisi vijana tumeamua kwamba amani tutaendelea na amani tutaendelea kuilinda kama vijana wa Kakamega.